Ya tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2016 tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali za TANZANIA na MOROCCO leo zimetiliana saini mikataba mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inatarajiwa kuinufaisha TANZANIA katika nyanja mbalimbali. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa kwako na Asia Matona.
TANZANIA na MOROCCO leo zimeingia makubaliano yatakayowezesha mataifa hayo mawili kuendelea kushirikiana kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi. Hatua hiyo imefikiwa leo jijini Dar es Salaam baada ya nchi hizo mbili kutiliana saini mikataba 21 ya kimaendeleo.
Makubaliano haya yote yaliyowekwa pale ni mwelekeo mzuri wa TANZANIA mpya ambayo tumepanga katika kujenga uchumi na uchumi wetu uweze kukua kwa asilimia 7.2 ifikapo mwishoni mwa mwaka. Na mwelekeo umeanza kuonyesha hivyo kwa sababu katika robo ya pili ya mwaka huu uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 7.9.
Awali, kabla ya Dkt. Magufuli kuzungumza, Waziri wa Mambo ya Nje Dkt. Augustine Mahiga alipata nafasi ya kutoa neno.
Uhusiano huu utakuwa katika nyanja za kidiplomasia, kisiasa, uchumi, ulinzi, ustawi wa jamii, na hii itajionyesha katika mikataba 21.
Mfalme Mohammed wa Sita wa MOROCCO yuko nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3 kwa mwaliko wa Rais Dr. John Pombe Magufuli.